Mara nyingi tunaona watafiti wakibaki na utafiti wao na matokeo ya utafiti mezani, lakini tunaona maafisa ugani na wenyewe wakikosa mbinu mpya, lakini pia sekta binafsi ikikimbia mbele pasi mawasiliano ya karibu na wazalishaji. Lakini pia katika maonyesho haya tumeona picha tofauti kabisa. Watafiti wanakutana, wazalishaji wanakutana na watafiti uso kwa uso, maafisa ugani wanajifunza teknolojia mpya kwa mara ya kwanza katika kutokana na ubunifu, na wajasiriamali pia wanapata fursa ya kuelewa mahitaji halisi ya soko. Huu ni mfano hai wa namna tunavyoweza kuunganisha maarifa, huduma na fursa kwa walengwa ambao ni wananchi wa kawaida. Hatuwezi kuwa na tija bila kushirikiana kwa pamoja, kuwa na maendeleo jumuishi, maendeleo shirikishi. Hivyo basi tuendelee kuwa na mashirikiano haya hata baada ya maonyesho, ili yale yanayoanzishwa hapa yaendelee kuishi, kustawi na kuleta tija kwa wananchi wetu. Na hapo ndipo tumesikia kwa mwenyekiti kwamba maonyesho haya pamoja kwamba leo ndio kilele, hayatafungwa mpaka kesho, lakini pia eneo hili sasa litakuwa ni farmers market, ni eneo la soko la wakulima. Kila Ijumaa, Jumamosi, Jumapili wananchi wanaweza kuja wakanunua bidhaa zao. Wenzetu wa JKT wana banda lao la shamba darasa. Wewe uliokosa fursa ya kujifunza kwenye Nane Nane, njoo Ijumaa, njoo Jumamosi, nenda banda la JKT na mabanda katika halmashauri zetu zingine, kajifunze jinsi ya kupanda mboga mboga, jinsi ya kufuga, kajifunze mbinu mbalimbali ambazo zitakusaidia.
Matarajio ni kwamba yakifungwa leo tusifungue tena mpaka tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2026. Hii tabia sio nzuri, ni matumizi mabaya ya rasilimali. Kwa hiyo tumekubaliana mambo mawili kwenye kamati, tunakwenda kuyafanyia kazi na tutayatolea tangazo rasmi. Moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanya uwekezaji kwa kushirikiana na Wizara ya Maji na kamati maalumu ya maji iliyoundwa na Mkuu wa Mkoa wa Morogoro. Viwanja hivi sasa vinapata maji masaa 24. Kwa hiyo tunahimizana kwenye halmashauri zetu kwamba vile vipando tunavyopanda mwezi wa 5, mwezi wa 8 vinakuwa tayari. Baada ya hapa miche inaachwa inaharibika mpaka mwakani. Hapana. Sasa hivi makusudio yetu ni kuhakikisha kwamba masaa 24 vipando vinakuwepo na bidhaa zinakuwepo kwa sababu maji yapo.
Kwa sisi tunatoa ari kwa Watanzania especially vijana na wanawake ambapo wanasema hawana kazi. Kazi zipo na tunatoa fursa za kujifunza. Katika kilimo hichi kinakuwezesha wewe kuvuna kila siku kwa sababu ni kilimo cha kisasa, una strategize kutokana na customer zako na mahitaji yako, na unalima nini kutokana na mahitaji ya unaowalisha. Kwa hiyo kwetu sisi imetuletea mapinduzi makubwa ya ajira. Tumeajiri vijana na tumefundisha vijana wengi ambao sasa hivi wamejikwamua, wanafanya kazi ya kilimo hichi.